大家好，欢迎来到老师语言学院。我叫钟南老师。Habari, naitwa Mwalimu Pastori kutoka taasisi ya lugha ya Laoshi, yani Laoshi Institute of Languages. Basi karibu tujifunze kwa pamoja lugha ya Kichina. Na ili uweze kujifunza lugha yoyote, lazima uweze kufahamu msingi wa lugha husika. Na lugha ya Kichina ina msingi wake. Basi lugha ya Kichina ina misingi mikuu miwili, yaani ina matamshi, kwa Kichina tunaita pinyin, na maandishi, yani kwa Kichina tunaita hanzi, kama ambavyo tunaona katika ubao wetu. Basi haya hapa juu, haya ndiyo matamshi ya Kichina na haya hapa chini ndiyo maandishi ya Kichina. Kwa hiyo vitu viwili hivi ndivyo vinaunda lugha ya Kichina. Basi kwa leo tunajikita kidogo katika maandishi, no, katika matamshi ya lugha ya Kichina. Na matamshi ya lugha ya Kichina yameundwa na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni consonant, yani kwa Kichina tunaita shengmu, na jambo la pili ni ilabu, yani kwa Kichina tunaita yunmu, na jambo la tatu na la mwisho ni sauti ambazo kwa Kichina tunaita shengdiao. Basi hivyo vitu vitatu ndivyo vinavyounda matamshi ya lugha ya Kichina, kama tunavyoona katika hili neno ni lenye maana ya wewe katika Kiswahili, yani wewe. Basi hii n ndiyo consonant, alafu na hii i ndiyo ilabu, na hiki kidude juu ya i ndiyo sauti tunaita. Kwa hiyo muunganiko wa hayo mambo matatu ndiyo yanatengeneza matamshi ya lugha ya Kichina. Basi ili tuendelee kujifunza zaidi, karibu tena jiunge nasi katika wiki ijayo muda kama huu, tuendelee kujifunza zaidi. Lakini pia tutakukaribisha katika taasisi yetu inapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba, Kariakoo. Lakini pia unaweza ukatufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya jamii, yani Facebook, Instagram, WhatsApp pamoja na YouTube. Haya, mpaka wakati mwingine, 再见。